Mwalimu wetu hapa ni Bwana Francis Ndacha kwa upande wa Kristo Katiba, ndio atapeleka mada ya leo ili aweze kutambulisha walimu wake, alafu tuingie katika karibu.
Ati niko na makosa, unasema moja. Hata sitaki dakika moja, 30 seconds. Habari kwa ndugu zangu na wamama na wazee, mimi nimesoma Islamu, nimesoma Christians. Tuko baba mmoja, mama ni wawili, ni wawili, Ana na Penina, ambaye alizaa Muhammad ni mmoja na mwingine akazaa Isaac. Sasa nataka kusema shida ni baba, lakini mama ni sawa, ni sawa.
Nilikuwa naomba kwanza namshukuru Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa ninaomba tanipa dakika mbili ama tatu ya kuzungumza. Kwanza, kilichotuleta hapa ni watu kuelimishana. Jambo la pili, Ndacha anapiga kelele, oh, vitabu zote zitasomwa. Hizo vitabu wamezitoa kando kando huko, zimeandikwa na wapinzani wa Islamu. We soma, si hatuna taabu nayo. Lakini tunajua vitu mbili, Biblia na Qur'an. Jambo la pili, nilikuwa ninauliza wewe kama chairman, katika masharti ya debate, ukiita watu wakuje wafanye mjadala na wewe, alafu mwalimu ule ambaye anafundisha ndiye anatawala kiwanja, inakuwa hiyo sio debate, inakuwa hiyo ni udikteta. Jambo la pili, la tatu, nilikuwa ninaomba sisi Waislamu hatunaga matusi. Vitabu tunayo gunia mzima waliandika wapinzani wa Wakristo wakimtukana hata Yesu, wakisema hapo na mtoto alilala na mwanamke. Hiyo si ya tusomeaki watu. Kile tunataka ni watu waongoke. Mwenye akili atafahamu, mwenye akili atafahamu. Wakorintho wa kwanza 15:31 inasema, wapenzi, tumieni akili kama ipasavyo. Kwa hivyo sisi hatuna taabu. Jambo la pili, tulikuwa tunaomba, nilimkuta Ndacha Mlolongo akakataa kunipa wakati, akaongea akaongea, akanipa dakika 3, akazima hiyo mashine. Hapa naye usikimbie, unanielewa eh? Ananielewa yeye kabisa. Na usinitoe kafara kama vile ulitoa ule jamaa wa pikipiki, ulimuua Molo, ni usiniue ndugu yangu. Salamu alaykum. Haya, wa kwanza ni al-akhi Muhammad. Mimi nishakuwa mzee, mimi natulia. Akhi Muhammad, tuko na ndugu yetu Muhammad Mwembe, tuko na Yahya Adam. Kwa hivyo mada mliotangaza nyinyi, kwa hivyo sisi tunataka kuwasikiza. Mlituandikia barua, tumekuja, ijapokuwa barua inasoma mambo mengine na yale yako kiwanjani ni mambo mengine, lakini si Waislamu hatuna taabu. Unafiki tushajua, si tutaenda tu utetee Uislamu wetu inshallah. Uislamu utajitetea na utasimama wenyewe. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba mwalimu wa kwanza, mwalimu wa Kristo akuje azungumze, tusikie anayosema. Salamu alaykum.
Asante. Naona kuna walimu watatu kwa upande wa Kiislamu na sisi hapa upande wa Kristo tuna walimu wawili, Bwana Francis Ndacha na Bwana Paulo pale. Kwa hiyo kwa upande wa Kristo tutapeleka mada kwa dakika 20, na kabla hatujaanza mada, ningependa kufungua mkutano kwa dua, na ndugu zangu Waislamu tutawapa nafasi ya kufungua kwa dua kwa dakika mbili mbili. Basi Tupate dua kwa upande wa Kristo. Tuombe. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu, asante sana kwa neema yako. Umetupa baraka kubwa, umetupa afya, na hapa hata Busia umetukinga kwa mambo makubwa na mengi sana. Na siku ya leo tumeleta mkutano mahali hapa, mkutano wa muhadhara baina ya Waislamu na Wakristo. Tunaishi kwa amani siku zote, na maandiko yanasema Bwana, kuna kuhojiana katika Matendo 17, watu wako wakahojiana kwa vitabu na baadaye wakaongoka baadhi yao, na kuna wengine hawakuongoka. Hata leo Bwana, hapa tutaingia katika mlindimo ule ule kama ulivyoruhusu kwa upande wa manabii kufanya muhadhara, kujifunza katika dibeti mambo ya mausia ya Mungu. Tunakusihi malaika wako wakatawale jukwaa hili, amani yako ikawepo, na Roho Mtakatifu akawajia wasikilizaji wote. Hata kwa upande wa Uislamu iliweza kufunuliwa na baadaye mambo yashakuwa sawa, watu wako waweze kuiona haki, kama ni kwa upande wa pili au kwa upande wa Kristo. Tunaomba yote haya kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen.
Basi nimkaribishe mwalimu wa Kiislamu, mwenyekiti wangu kwa upande wa Kiislamu. Oh, naomba utume dua.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Asante, asante. Mwalimu Francis Ndacha. Mwalimu Francis Ndacha, unapeleka mada dakika 20. Sasa hivi ni saa 11 dakika 22. Nafikiri dakika 20 shehe zitatosha kabisa. Mwalimu, naomba upande jukwani, kama utatumia hiyo maiki ndogo au utatumia hii kubwa, sawa. Oh, basi nimekusikiliza mwenyekiti mwenza. Basi tutapeleka mada kwa dakika 15 na bila upendeleo. Naomba nayo pia utaseti hiyo clock yako hiyo, ili tuende sawa, hakuna upendeleo. Dakika 15 15. Mwalimu, karibu.
Aya, kwanza nafikiri huu sio mkutano wa kufanya watu wakosane, na kuna vitu ambavyo Ibrahimu umesema nikakufuata nyuma niseme kama wewe nitaonekana mjinga, lakini sitaki. Wacha tu nibaki na heshima yangu, wacha nikuassume, lakini usithubutu tena. Mada yetu inazungumzia manabii wawili ambao wanategemewa. Leo Waislamu wanamtegemea Muhammadi kuwa ndiye rais wa mitume, yaani mitume wote kama wakafufuka leo wanafaa wamfuate Muhammadi kwa imani yao, na Wakristo nao wanaamini ya kwamba manabii wote wamemfuata Yesu wote kwa imani ya Wakristo. Sasa kwa sababu huu ni mjadala, ndio naona kuna vitabu na nitatumia vitabu, na kama wewe kuna kitabu ambacho nitasoma na usikie umeudhika na ni cha Uislamu, chukua virago toka Uislamu, maana hiyo kitabu kitabaki ni cha Uislamu, uwe usiwemo. Kama wewe ni Mkristo, walimu wa Kiislamu wasome kitabu pale na ni cha Wakristo, ukaudhika, toka Ukristo, maana kitabu kitabaki. Kwa hivyo vita yetu iko hapa ni ya vitabu, sio mimi na Ibrahimu. Vitabu viko hapo, Qur'ani, Biblia, hadithi za Mtume. Sasa naomba nianzie na Yesu. 17:2 kitabu kinaitwa Yohana Injili.
Inasema katika 17:2 kitabu ni cha Yohana Injili.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi,
Kwanza katika Biblia kuna unabii ambao umetolewa kuhusu Yesu. Kwanza Yesu akija anashughulikia Israeli kwanza. Anashughulikia Israeli kwanza. Baada ya Waisraeli kutosheka, anatoka nje ya Israeli. Soma andiko hiyo. Inasemaje?
inasema kama vile alivyompa mamlaka
Ndio. Kama vile ulivyompa mamlaka.
juu ya wote wenye mwili,
Kumbe Yesu alipewa mamlaka juu ya wote wenye nini?
Israeli ama Yesu ni mwokozi wa Israeli. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Swali, Mtume Muhammad amepewa mamlaka kweli? Qurani 7:188 inasemaje?
Inasema katika 788 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
Inasema hivi: sema
Inasemaje? Sema Mtume Muhammad, sema Mtume Muhammad,
sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu, mamlaka ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara.
sina nini wala. Kumbe Yesu ana mamlaka, lakini Muhammad hana mamlaka, hana mamlaka. Lakini Yesu ana mamlaka, amepewa. Amepewa mamlaka. Inafika wapi mamlaka yake? 28:18 Mathayo inasemaje?
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambiaje? Wapi? Na basi, kwanza hapa andiko liko wazi, Yesu amepewa mamlaka yote.
Yote,
Ukisikia mamlaka yote, kuna yenye imebaki.
hakuna.
Sasa Muhammad anatoa wapi wakati yote Yesu amechukua? Mamlaka yote Yesu amepewa. Sasa Muhammad atoe wapi? Muhammad naye amesema sina mamlaka, na ni kweli hana, maana yote iko na Yesu. Sasa Yesu vile amepewa mamlaka, faida yake gani? Wale ambao wanamfuata watapata faida gani? Hebu kwanza niulize Qur'ani, hivi Yesu ako na wafuasi? Wafuasi wake wanaitwaje? Nipe Qur'ani 5:47 tafsiri ya Baruani inasemaje?
Inasema katika 5:47 tafsiri ya Baruani, inasema na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa,
Hey, na wahukumu watu wa Injili, soma mafafanuzi yake. Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Yesu.
watu wa Injili,
Hao watu ni wa Injili.
wa Kristo,
Kumbe Wakristo ni wafuasi wa nani?
wa Yesu Kristo,
Kumbe Yesu anafuatwa na wanaomfuata wanaitwaje?
wa Kristo.
Wakristo. Anapofuatwa na Wakristo, faida yake kufuatwa ni gani? 10:10 Yohana inasemaje?
10:10 Yohana, mwivi haji ila aibe,
Mwivi haji ila aibe, achinje, maliza.
achinje, auwe na kuharibu, bali mimi nilikuja ili wawe na uzima,
Bali mimi nalikuja ili wawe na uzima.
kisha wawe nao tele,
Kumbe Yesu alikuja watu wawe na nini?
na uzima tele,
Kumbe Yesu alikuja watu wawe na nini?
uzima tele.
Nauliza Muhammad, wewe Muhammad ulikuja watu wawe na uzima ama ulikuja kufanya nini? Qur'ani 61:9 inasemaje?
Inasema katika 61:9 kitabu ni cha Qur'ani, yeye ndiye aliyemleta mtume, yeye ndiye aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad
Twende. Hey, kuna mtu alileta Muhammad, ni mtume, si Mungu. Nitawaonyesha ni nani. Usifikirie Muhammad katumwa na Mungu. Hapa andiko hiyo alimleta mtume Muhammad kwa uongofu.
kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kufanya ishinde dini zote.
Twende. Hey, kumbe kile kilileta Muhammad ni kushinda nini?
Ni kushindana zote,
Ni kushinda dini Lakini Yesu alikuja watu wawe
wawe na uzima tele.
Sasa kama unataka kufuata Muhammad, enda mkashindane. Lakini kama unataka Yesu utapata uzima. Point, weka kwa mfuko hiyo. Na idea ya pili sasa, wewe Yesu, wakati ambapo uko mbinguni ukiwa hai, maana Muhammad yako kaburini saa hii tunapoongea, lakini Yesu yuko hai. Wewe Yesu ukiwa hai, wewe faida yako kwetu ni gani? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:2-3 inasemaje?
Inasema watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi,
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi,
na kama mtu akitenda dhambi,
na kama mtu akitenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba,
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo.
Yesu Kristo, mmoja
Yesu Kristo mwenye haki.
akipata
Yesu Kristo. Odo unazingira hiyo wivu ya hiyo.
inasema Yesu Kristo mwenye haki
Yesu Kristo mwenye haki
ndiye kipatanishi kwa dhambi zetu,
ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
wala si kwa dhambi zetu tu,
Naomba Muislamu andika hiyo kwa akili. Andika hiyo. Unajua kwa msikiti unaambiwa Yesu tu ni kwa Israeli. Andika hiyo. Si kipatanisho kwa dhambi zetu tu, Hey!
bali kwa dhambi ya ulimwengu wote.
Hey! Hey! Kumbe Yesu kwanza ni mwenye, tena ni kipatanisho kwa dhambi za ulimwengu Muhammad je?
Mwenye haki wote.
Qurani 8:80, 9:80.
Waombe msamaha
Muhammad waombee msamaha au siwaombee?
au usiwaombee, hata ukiwaombea msamaha
Hata Muhammad awaombee nyinyi Waislamu msamaha mara 70, Hey!
mara 70, Allah
Hey!
hata wasamehe.
Maana pia yeye ni mwenye dhambi kama nyinyi. Sasa atawasamehe, atawaombeaje? Anasema hata mara 70 hawezi. Kwa nini? 47:19 Qur'ani.
47:19 kitabu ni cha Qur'ani.
Kumbe habari inasemaje?
Qur'ani inasema hivi katika 47:19, jua ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Hey, Muhammad maliza.
Naomba msamaha kwa dhambi zako.
Kwa kumbe Muhammad yako na nini?
Hakuna dhambi, hakuna dhambi.
Kumbe Muhammad yako na nini? Je, Yesu wewe una dhambi? Qur'ani 19:19.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Hakika ili Kumbe Yesu ndani ya Qur'ani ni ukisikia mtakatifu hana lakini Muhammad hana, Ndiyo Yesu anaitwa mwenye ndiye akapewa aombee watu wa dunia Muhammad sasa anatusaidia nini wakati yeye ni mwenye dhambi?
Mtakatifu, dhambi, ako na dhambi, haki wote.
Hata sasa hivi Waislamu si mnasema tumswalie mtume.
Sallu ala nabii
Hata unamswalia mtume umsaidie na nini? Badala ya kuswalia ni umswalie inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Nimswalie Yesu.
Subutu.
Subutu. Sasa Yesu faida yake ni hiyo. Hebu sikiliza vile Mungu alisema. Wa Filipi 2:9.
Wa Filipi 2:9.
Naomba tu kwanza ni mwachache Muhammad tu kidogo. Nimsikilize mwalimu atakavyokuja.
Inasema katika 2:9.
Ndio.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Kumbe Yesu alikirimiwa jina lipitalo lipitalo Kumbe jina la Yesu na Muhammad, gani jina tunafaa tutumie?
kila jina, kila jina la Yesu.
Si la Muhammad.
Kulinganisha Yesu na Muhammad ni kama kulinganisha usingizi na kifo.
Muhammad hawezi kutusaidia. Wachaneni na Muhammad ndugu zangu, kujeni kwa Yesu. Kwa nini mkuje kwa Yesu? Matendo 4:12.
4:12.
Matendo.
Biblia inasema hivi katika 4:12 kitabu ni cha Matendo.
Soma.
Nimefika mahali hapo.
Naomba mtu mmoja aende kwa microphone jaribu kunigeuzia hii microphone. Maana fanya tu hiyo kazi tu. Haina shida, utafanya tu na ukue mwenyekiti.
4:12.
4:12.
Haya, nimefika.
Inasemaje?
Wala hakuna wokovu
Wala hakuna wokovu
katika mwingine awa yoyote.
Maliza.
Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa
Hey. Maliza. Waliopewa nani?
wanadamu litupatalo sisi kuokolewa kwalo,
Hey. Kumbe jina ambalo linafaa kuokoa wanadamu ni jina la nani?
La Yesu Kristo.
Nimemwambia kuja kwa microphone hii, akuje hapa kwa kamera. Kumbe hakuna jina jingine chini ya mbingu, ni jina ya nani?
La Yesu Kristo.
Wamepewa watu waokolewe, waokolewe Ili Waislamu hao wamekaa hapa Busia, wanafaa waokoke ama wanafaa wakae msikitini tu hivyo bila kuokoka?
Kwalo, kwalo.
Qur'ani 2:21.
Enyi watu,
Mnafaa muokoke na hakuna jina lingine linawaokoa, ni jina la Yesu.
enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi ili
na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Kumbe jina la kuokoa ni jina la nani?
La Yesu Kristo.
Na Waislamu wameumbwa wafanyeje?
Waokoke.
Sasa naomba mwalimu wangu akisimama, mwalimu wenu akisimama, aje atuambie, maana mnafaa muokoke, mnaokolewa aje kwa andiko? Sio tunatawala.
Kutawadha ndio kuokoka. Hiyo ni kwanza Yesu. Alafu nisaidie Yohana 4:42. Tena nawapa challenge. Nawapa andiko moja. Moja peke yake. Kwa Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, Muhammad ametumwa kwa ulimwengu wote na kugoja kwa walimwengu upate kibano. Soma andiko
4:24.
4:42.
4:42 nasema hivi,
Yohana. Wakamwambiaje?
wakamwambia yule mwanamke,
Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini,
sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe,
maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa
tena tumejua ya kuwa hakika huyu Yesu, hakika huyu Yesu.
hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu, Mwokozi wa ulimwengu,
Kumbe Yesu ndiye nani? Kumbe ukimwata Yesu utafanyaje?
utaokolewa.
Mimi naomba mwalimu akija wa Kiislamu siku ya wao alituma kwa dunia afanye nini? Kuja mtupe faida ya Muhammad hapa. Tunataka faida ya Muhammad gani? Tukimfuata Muhammad faida yake gani? Alitumwaje? Alitumwa na nani? Wapi? Hiyo sitaki kuongelea saa hii. Dakika ngapi? Moja eh? 10:102 imeisha.
10:102 Qur'ani inasema hivi, katika 10:102 kitabu ni cha Qur'ani.
10:102 Qur'ani inasemaje? Hata Muhammad hawako kusaidiwa na Yesu, hawezi kujisaidia yeye, hawezi.
Basi wanangoja jingine ila kwa njia mfano wa siku za adhabu ya adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Hey, wanangoja jingine, wanangojea siku ya nini? Maliza, maliza.
Sema basi ngojeeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea adhabu.
Muhammad sema basi ngojeni. Hawa wanangojea nini? Na Muhammad yuko pamoja na wanangoja nini?
Adhabu.
Sasa kama Muhammad anangoja adhabu na wanaongoja, mnataka kwenda kuchomeka na Muhammad peke yenu huko? Tokeni kwa Muhammad, kujeni kwa Yesu upate uzima wa milele. Hiyo ndiyo faida. Na ngoja mwalimu wenu nimsikie.
Haya, hiyo ndio mada kati ya Muhammad, Mtume Muhammad na Bwana Yesu, nani anastahili kufuatwa? Hiyo ndio mada. Kwa hiyo mwalimu wa Kikristo kashapeleka mada, mmesikia. Sasa namwachia mwenyekiti mwenza ampandishe mwalimu wa Kiislamu. Karibu.
Najua Kiswahili kilizaliwa Zanzibar, kikaletwa Tanzania, kikaletwa Tanzania bara, kikakulea, kikakuwa mkubwa, kikaletwa pwani huko Mombasa, kikakaakaa, kikaugua, kikakuwa mgonjwa, kikaletwa Nairobi kupewa dawa, ikakuwa taaban, ikapelekwa ICU,
Sola dhibbeeta jira meeshaan jooga. Qolada sola dhibbeeta jira. Meeshi le.
ikakufa, ikazikwa huko.
Shabrana jooga.
Hiyo ibakibaki ndio ilikuwa inazungumza hapa. Maana ya wakati ujao, wakati uliopita, wakati wa sasa, yote githeri mix. Sheikh Muhammad.
Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya,
Haya.
naam, shukran. Mimi nafikiri nimepatiwa dakika 15. Jambo la kwanza nimrekebishe kijana aliyetoka hapa, kwanza kumfundisha Kiswahili kama alivyosema shehe wangu. Alafu jambo la pili, maskini nimueleweshe Qur'ani huwezi kuiogelea kwa suti, unatakiwa uvae kanzu nyeupe kama yangu, alafu huo umepiga shahada ya kumwamini Mwenyezi Mungu, sio kutapatapa wewe uko kwingine alafu unataka Mtume Muhammad akuombee. Hiyo inakuwa ni msiba. Naomba nianzie pale alipoanzia Qur'ani 46:9, kwa sababu mtu akimsikiliza vizuri unaweza ukafikiria ameongea vitu vya maana sana,
Naam.
lakini leo utakuja kujua ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. 788
788 Quran.
ndiyo safi,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura ni ya 7 aya 188, anasema Mungu wa rehema ndani ya kitabu kitukufu cha Quran.
ndiyo ndiyo,
188 sio? Alipo penyewe kamanda, andiko linasema.
ehe,
Aya, tunaanza. Sema
Sema,
sina mamlaka ya kujipa nafuu
sikiliza Qur'ani, Allah tabaraka wa taala anaelezea vizuri. Ewe nabii, kwanza mtambue Nabii Muhammad sio Mungu. Anayepeana nafuu na afya ni nani? Ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa huyu anataka sisi Waislamu tukufuru kama alivyokufuru kwa Yesu, kumfanya Yesu Mungu na kumwomba Yesu. Anataka na sisi muombe Nabii Muhammad. Sisi tuna akili, hatuwezi kufanya jambo kama hilo. Nabii Muhammad ni binadamu, lakini ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Anasema sina mamlaka ya kujipa nafuu mimi Nabii Muhammad. Ehe,
wala kujiondolea madhara.
hiyo ni nafuu. Nabii Muhammad akiwa mgonjwa anamwomba Mungu, na sisi tunajifundisha kupitia Nabii Muhammad kumwomba Mungu akiwa katika matatizo. Mungu anatusaidia. Kama nani? Kama vile Bwana Yesu akiwa kwenye matatizo anamuomba Mungu, anamwambia Mungu wangu niondolee kikombe hiki kama utakavyo wewe, sio kama nitakavyo mimi. Yesu alikuwa na mamlaka, mbona hakujiondolea? Ulikuwa umeweka macho pazia, hujaona andiko hilo? 26:39 kwa wale wanaandika Mathayo. Hapo usiende kwanza. Nilikuwa nafafanua tu kwa sababu ni andiko ambalo liko wazi. Hiyo ni mambo ya madhara. Mtume Muhammad hajaambiwa mamlaka ya mambo mengine. Swali, je, Nabii Muhammad uko na mamlaka? Majibu ni ndio. Sura 59 aya 6. Safiri baba mbio. Sikiliza sasa.
59:6.
Na kupatia dozi moja kwa moja. Wewe ulikuwa hujaona hiyo, unacheza na simu. Twende vitu.
Atoe wapi baba? 59:6 Qur'an, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Inasema, na mali aliyoleta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake kutoka kwao, hamkaendeshea mbio farasi wala ngamia, hamketaabikia, lakini Mwenyezi Mungu huwapa mamlaka mitume yake
Ndio. Safi. Ndio. Twende vitu. Ehe. Lakini Mwenyezi Mungu sio Yesu tu, Mungu huwapa mamlaka mitume yake. Endelea.
juu ya wote awatakao, kama alivyokupeni hivi.
Awatakao. Endelea. Kama alivyompa mamlaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hiyo Muhammad ana mamlaka kuja mfuate huyo mnafiki. Kwa nikipata na mamlaka nitamfuata. Wewe unafikiria tumekosa nafasi ya Waislamu? Msikiti imejaa kaa kwenye moto. Sisi hapa tunafundisha watu ambao wanataka elimu, wanataka kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Sio kwamba wewe ukuje utishie watu, oh, Mtume Muhammad ana mamlaka. Akasoma Qur'an 46:9. Hebu soma tena. 9.
46:9 Qur'ani inasema,
Alafu unajua sisi tulikuwa tunakaa hapa na Sheikh Ibrahim tunamcheka. Oh, vitabu vyote vitasomwa. Yaani dasha mimi nakwambia leo na kesho na kesho kutwa. Lete hata gazeti pale tusome.
na tutasoma,
Wewe ndio utakimbia mwisho wa siku. Twende vitu.
inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Ndio. Sema mimi si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Akasema wala sijui nitakavyofanywa mimi.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Hii ni habari wale makafiri walikuwa wanataka kumdhuru Mtume Muhammad, wakamwambia sisi tutafanywa nini tukikudhuru? Akamwambia mimi sijui nitakavyofanywa wala sijui nitakavyookolewa na Mwenyezi Mungu, maana yake nitakavyofanywa. Lakini yeye anatafsiri anasema, oh, Muhammad anaenda motoni, ajue atakavyofanywa motoni. Hii ni usomi tofauti. Sisi tunajua tutakavyofanywa siku ya mwisho. 46 63 48 Qur'ani. Twende vitu ama 40 40 Qur'ani fasta.
40 40 Qur'ani
Sikiliza, alafu unipatie andiko hata moja wa Kristo anaenda peponi, uone. Sisi tumeshaambiwa Nabii Muhammad, na ndio faida unayopata kumfuata Nabii Muhammad, direct unakwenda kwa mbinguni, peponi kwa Mwenyezi Mungu. Wewe uniambie andiko moja liseme Wakristo wanakwenda peponi, haki ya Mungu nakuwa Mkristo.
mara hiyo hiyo.
Na tena nachukua nafasi yako ya kuokota sadaka.
Hatari sana. Inasema, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke, naye
Afanyaye ubaya ndio ndio, akiwa ni mwanamume au mwanamke, ini gani?
ni Muislamu, basi hao wataingia peponi,
Safi. Hii ndio raha ya kukuwa Muislamu. Yaani unasema ukiwa Muislamu wewe unakwenda peponi. Sisi peke yetu ama na nani? Endelea.
wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Bila kwa hivyo kule tunaenda bila kuhesabiwa masiku mpaka siku ya mwisho tuko kule tunafanya tunavyotaka. Wewe niambie Mkristo mmoja anakwenda peponi hapa. Ngoja njoo hapa na 1971 nikutengeneze Annas. Akasema hivi kwa maneno yake, tunataka ninukuu kwa sababu nilikuwa nimeweka hapa akiwa anasoma akasema, oh, siku ya mwisho Yesu atatuambia watoto wangu mnao mwombezi kwa Baba ambaye anawafikisheni kwa Mungu, naye ni Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wa ulimwengu wote.
Haya maneno, nyinyi watoto wenu mkiitwa watoto wenu, anayewaita ni Yesu au baba yenu huyo anayewaita nyinyi watoto wenu ni nani? 14:15 Wakorintho wa kwanza. Yesu hana habari na nyinyi. Nafundisha leo Yesu, yeye anawaombea wokovu kwa nani? Twende, anaombea wokovu kina nani? Twende vitu.
4:15.
Ndio.
Wakorintho wa kwanza 4:15 inasema, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Ehe. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu elfu katika Kristo,
walakini hamna baba wengi.
hamna baba wengi.
Maana
Maana
mimi, yani mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo.
mimi Paulo, Kwa hivyo baba yenu ndio Paulo. Wa Kristo huyu ukisikia unaitwa baba, hauna uhusiano na Yesu kabisa, wala hana nafasi yako. Nyinyi bakini kwenye Paulo wenu. Sisi tunaipenda Nabii Muhammad. Wewe unasingizia watu hapa mchana kweupe, jua haijazama. Akasoma Qur'ani 9:80. Twende vitu.
9:80 kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema mwingi wa rehema, sura ya 9 aya 80 kwa penyewe: ewe Mtume, waombee msamaha hao wanafiki,
Ehe. Ndio. Mtume, ewe mtume. Sikiliza, unajua wao alipoanza kusoma, kwa wale ambao wataangalia klipu, hakuanza aya vile inavyoanza. Alianza tu waombee msamaha, usiwaombee, yote sawa. Lakini aya inaanzaje? Sema ewe mtume,
waombee msamaha
waombee msamaha kina nani?
hao wanafiki, au usiwaombee, yote sawasawa,
Hao wanafiki au usiombee. Tunaambiwa kumbe Mtume Muhammad hafai kuombea nani?
wanafiki.
Hao wanafiki ambao hatufai kuombea ni kina nani? Mathayo 7:15, 15:7 Mathayo.
Mathayo 15,
Hao wanafiki nyinyi mnataka mtume waombee tu.
hatari sana.
15:7 twende.
15:7 kitabu cha Mathayo, mtoza ushuru, ndani ya Biblia sura ya 15 aya 7 inasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya katika habari zenu
Ehe. Ndio. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya katika habari zenu akisema, watu hawa
akisema, watu hawa, watu hawa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure.
huniheshimu kwa midomo, ila nao wangapi wanamwabudu Yesu kama Mungu wao? Inua mkono. Angalia, wote wamekataa leo. Wao wote wanafiki hawa.
Haya,
Hatufai kuwaombea wanafiki wote. Waislamu takbir. Hata nyinyi hatuwaombei.
Allahu Akbar.
Nyinyi wanafiki hamtaki Mungu, mnakimbilia Yesu. Ndio maana Mtume ambaye hao wanafiki kina Ndacha na grupu yake tunawajua, wanataka msamaha wa Muhammad haupati. Mtume Muhammad anawasamehe kina nani? Mtarudi dakika 10 zijazo nikuje nikuonyeshe ni kina nani Mtume anafaa kuombea. Sio watu wote. Wewe unataka kuvaa gambuti ambayo iko na mkojo uingie na kitandani, watu watakupiga. Safisha kwanza uingie ukiwa msafi, ndio upatiwe hata blanketi ya kujifunika usipate baridi. Akasoma 47:19 Qur'ani. Twende vitu.
47:19 kitabu kitukufu cha Qur'an,
Ndio.
aya sura ni 47 aya 19, anasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ndani ya Qur'an, jua ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki
Ehe. Naam. Jua ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
ila Mwenyezi Mungu. Naomba maghfira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Ndio. Akasema Nabii Muhammad yeye ako na dhambi, hafai kufuatwa, watu wamfuate Yesu. Sasa swali tatizo, Nabii Muhammad ni binadamu, anaweza akawa anakosea jambo kidogo, Mwenyezi Mungu anamfundisha sisi kuomba. Je, Yesu wewe uko na mzigo wako wa dhambi au hauna? 19 kitabu cha Mathayo 11:19. Yesu mwenyewe dhambi anayo, wewe unashindwa kuona Yesu.
11:19.
Alafu sasa Muhammad ameambiwa ombe. Je, Yesu uliomba na wewe? Na Yesu anasema ndio, hata mimi naomba, hata nyinyi muombe. Twende vitu.
11:29 inasema 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu,
Ehe. Safi. Ndio. Yesu anasema mjifundishe kwake namna anavyoomba yeye msamaha wa dhambi yake. Endelea.
kwa kuwa mimi ni mpole
Kwa sababu mimi Yesu ni mpole.
na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ehe. Ni rahisi.
Kwa maana nira yangu ni laini
Yesu anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu, maana ya mzigo katika Biblia, dhambi zangu ni kidogo.
na mzigo wangu ni mwepesi.
Sasa Yesu, dhambi yako ni kidogo, ulikuwa unaombaje Mungu? 26:39 Mathayo. Twende vitu.
26:39 Mathayo.
Sikiliza, Yesu anaomba dhambi zake. Dakika 5, nice.
Haya, inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
29:36. Endelea. Ehe. Anaambia kaeni hapo niende Niombe hata mimi nimwombe Mungu nisamehe madhambi zangu. Endelea.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ehe. Ndio. Ehe.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Safi. Ndio.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi.
Ehe. Kwa hivyo Yesu amekwenda na yeye anakwenda katika bustani kabisa, anatoka kwa mji kwa sababu anajua mzigo wake ni hatari, anakwenda kumwomba Mungu. Sasa wewe nani usiombe Mungu, unakuja kujitapatapa hapa? Akasema, oh, nipate andiko moja, Muhammad sallallahu alaihi wasallam katumwa kwa watu wote na sitaki ulimwengu. Sasa mimi sikupatie ulimwengu na walimwengu hata sikupatie, si unataka watu. Qur'ani sura ya 7 aya 58.
Sura ya 7 aya 158.
Sasa kinyume wa kila mtu, alafu ingie kwa Yesu tujue amekwenda kwa wapi. Twende.
Aya 158 Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na
Unajua
sabu. Aya inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe. Safi.
Sema e Nabii Muhammad,
Sema. Safi. Enyi watu, hebu kama wewe ni mtu inua mkono juu. Kama wewe ni jini usiinue mkono. Kama wewe ni mtu, hebu inua mkono juu kama wewe ni mtu. Ukiona mtu ainue ujue ni jini.
Aya hatari.
Gasha moja mkubwa. Enyi watu ambao mmeinua mkono.
Enyi watu, hakika ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote,
Safi. Hakika mimi Muhammad kama wewe ni mtu, mtume wako ni Nabii Muhammad Waislamu takbir.
sallallahu alaihi wasallam. Allah akbar.
Andiko moja Yesu aseme mimi ni nabii wa ulimwengu kwani nyinyi wote hapa, aseme. Alafu nitakuja kumfundisha nini maana ya walimwengu. Je, Yesu wewe ulitumwa kwa nani? 15:24 Mathayo. Kwanza nimpatie nyepesi nyepesi, alafu nikuje kuona atakapotapatapa nimtengeneze. 14:25 Mathayo. Twende vitu.
15:24 Mathayo inasema, akajibu akamwambia, sikutumwa mimi Yesu
Ndio. Ehe. Yesu akajibu akamwambia, sikutumwa mimi Yesu.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Wa wapi? Kazi yake ilikuwa kwa wana wa Israeli tu, hakuwa na nafasi ya kwenda kwa watu wengine. 5:31 Matendo ya Mitume. Kwa hivyo wewe ukikuja kumsingizia Yesu, hiyo ni mambo yako. Oh, mara alikuja akaambiwa aanze Israeli kwanza, aende kwa ulimwengu wote. Wapi andiko Yesu anaambiwa anza Israeli, enda kwa ulimwengu wote? Wewe unakuja tu kujisemea mambo ambayo hayako.
Inasema mtu huyo, yani Yesu, Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume
Mtu huyo Mungu alimtukuza kwa mkono wake wa kuume
ili awe mkuu
ili awe mkuu na Mwokozi.
na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ndio. Kwa hivyo ni Waisraeli tu. 2:21 Qur'ani, fasta fasta.
Sura ya pili
Inasema, enyi watu mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu ili mpate kuokoka. Akasema kwamba Waislamu, je, mnaokoka? Hiyo kuokoka inazungumziwa ni kuokoka aliye ni siku ya Kiyama, sio sasa hivi. Hata Biblia inakubali. 23:13 Mathayo. Twende vitu.
tupige 23:13 Mathayo. Aya 23 ndo maana yake baba, tembea hiyo 23:13 kitabu cha Mathayo inasema haya, kwa penyewe 23 nimemwona, 13 ndo kakimbia 24:13.
Hiyo si nishasoma tayari. Ndio. Fanya haraka baba. 24:13.
Haya inasema,
Inasemaje?
lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Lakini mwenye kuvumilia mpaka siku ya mwisho ndiye.
ndiye atakayeokoka.
Sasa wewe umeokoka sasa hivi umefika mwisho. Inaongojea mwisho ndio uokoke, uingie peponi ndio utakuwa umeokoka na moto. Huko hapo ukijiita sasa hivi umeokoka hapa, utakuwa unadanganya watu na muda wangu umekwisha. Nitakuja kuelezea baadaye inshallah. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.